Hello DB Tech, tunakuletea app nyingine hii ambayo inaitwa Examination App. Hii ni app ambayo unaweza ukaweka maswali na kumpa mwanafunzi au wanafunzi wako au hata mtoto wako ukiwa nyumbani. Hebu tuangalie namna ambavyo inavyofanya kazi na namna ambavyo unaweza ukaipata for free. Once you can open, ukifungua itakuletea hii login form ambayo utaingiza username and password. Na hii username atakuwa nayo mwanafunzi na password. Hii ni tumeweka kwa ajili ya ulinzi kwamba kama ni kwenye kompyuta yako si kila mmoja afike anaifungua na kuanza kuitumia. Kwa mfano mimi nitaingiza confidential zangu hapa na password, then nita login. Itakwambia welcome, yes you are welcome, then itafunguka. Hapa hii ndiyo application ambayo tunaiangalia hapa. Hapa ni unaweza uka minimize and uka maximize kama tunavyoona hapa, kwa namna ambavyo unaweza ukaongeza na kupunguza kwa namna vyote vile utavyohitaji. Lakini pia unaweza ukafiti tu window ambayo itaonekana window nani yote, au ukarudisha kama vile tunavyoiona. Hapa ndipo mwanafunzi ataingia na kuenda kujibu maswali. Ataingiza username ambayo wewe utampatia au utamcreatia, utamtengenezea na password ambayo utampa mwanafunzi na yeye kwenda kufanya. Wewe utampaje? Utampa kwenye hapa as admin. Hii sehemu ya admin si kila mtu anaingia, ila ni yule ambaye ni controller wa system hii au wa app hii hapa. Once you can open this, itakuhitaji uingize password. Na maana kama sio admin hawezi akaingia huku. Kwa mfano akijaribu then akalog in, itakwambia wrong password, atakata na itamrudisha mwanzo. Lakini akipatia as admin, akiingiza correct password, itamwandikia you are successful to enter as admin, then na okay itafunguka. Inafunguka huko ana manage as admin. Manager na admin hapa kuna setting, kuna questions ambazo anaweza kaweka na kuna list of user list ambayo ataweka username and password ambayo tuliiona pale mwanzo. Ukianza hapa kwenye setting kuna password required, unahitaji aingie kwa password, yes, labda tuseme yes. Unaweza ukachagua yes. Question to be asked, unataka uulize maswali mangapi? Labda maswali 7 ndio nataka nimuulize mwanafunzi fulani. Time show time, unataka uoneshe muda, yes, tuseme yes. Randomly, unataka iwe a question as a randomly, tuseme yes. Baada ya kuchagua hizi option unaweza uka click yes, itaambia data has been added. Lakini pia hapa kwenye question hapa tumemaliza hapa kwenye setting. Tukija hapa kwenye click question, tunaona hapa ndio sehemu tunaweza tukaweka maswali yetu na mwanafunzi akajibu. Haya tumeyaweka hapa ni as example. Kwa mfano hapa tunaweza tukauliza labda mtoto wa shangazi unamuita nani? Utauliza hapo mtoto wa shangazi ngazi yako nani? Utauliza swali lolote ile ambalo unahitaji hapa option 1, option 2 hadi option 4, hapa ndio utaweka machaguo. Kwa mfano mtoto wa shangazi yako unaweza ukaandika kwa machaguo yote yale ambayo unahitaji. Kwa mfano unaweza ukasema hapo nyanya, nyanya kama chaguo la kwanza, binamu kama chaguo la pili. Hapo unaweza ukaandika hata mjukuu, hapo unaweza ukaandika labda hata kaka, mfano tu. Sasa hapa lazima uoneshe jibu kwamba correct answer itakuwaje. Unachagua kama kwa column kwamba hii option 1 itakuwa 1, option 2 2, option 3 3, option 4 4. Kwa ina maana sisi hapa jibu letu ipo kwenye option 1, unaweka 1. Kama lingekuwa option 4 tungeweka hapa jibu correct answer ni 4. Sasa hapa sisi tunataka labda correct answer ni binamu ambayo ni option 2, tutaweka 2. Sasa score, kama akipata hilo swali alama ngapi unahitaji, 1, 2 au ngapi? Sisi tuweke mfano 10. Haya, muda time locate, kwamba ili swali alijibu kwa dakika ngapi? Ili swali alijibu kwa mfano kwa sekunde, inahesabu kwa sekunde, labda tuseme ajibu kwa sekunde 30.
Then unaweza ukaadd. Ukiadd itakataa, itakwambia please enter the question ID, yani hatujaingiza swali hili la ngapi. Kama tunavyoona hapa tumeregister maswali 8, kwa hapa tunaweza kusema hili la 9. Ukishaweka la 9 then ukiadd utaona question has been added, na tukija hapa tutaliona hili hapa mama anaitwa nani. Lakini na haya pia ambayo tumeweka hapa tunaweza tukaedit kwa kuongeza muda, mfano hii ajibu kwa sekunde 30 au kwa edit kwa majibu kwa namna yote, then utakuja kwa updating. Ukiupdate tunaona hapa tayari kwa sekunde 30, 230 time. Okay. Sasa tunaweza tukapunguza ili sekunde asijibu nyingi, tuseme 30, then to update itakuwa iko tayari. Baada ya kuseti haya maswali kwa namna mengi, unaweza ukaja hapa ukaongeza list ya mwanafunzi ambaye unataka ajibu. Kwa mfano nataka ajibu mwanafunzi anaitwa Saidi, password yake atumie labda ABC. Huyu labda kwa sababu nishasajili wengine tuseme huyu ni wa 7. Kwa mfano ukiweka ambaye tayari namba 2 yupo, itakwambia user ID is already exist, yani tayari tulishamsajili. Hapa tunaongeza tuseme labda huyu ni wa 7. Akiwa wa 7 au wa 6. Wa 6 inasema username tayari exist. Tukiweka lazima ukumbuke hapa ni Saidi na ABC ndio password ambayo ataingilia Saidi. Tuweke okay, anasema username has been added. Hapa tayari unakuwa umeadd. Kwa hiyo kwa hapa anakuwa tayari huyu mtu anaweza kaongeza mwingine akaendelea kutokana na wanafunzi anaotaka washiriki. Hayo Saidi ambayo tumemsajili, Saidi tumemsajili, atakuja hapa sasa ambao ataingiza hapa Saidi na password ABC, ataingia ili kujibu maswali. Kwa mfano hapa tuende moja kwa moja Saidi. Labda mfano tukosee pale tuandika Saidi, tuseme afu tuweke ABC ABC. Ukienter atasemaje? Atakwambia incorrect user ID. Kwa maana hajapatia. Yani tukimpatia ambayo tulimwandika kitasema yes you are successful, na itafunguka kwa ajili ya yeye kuanza. Anasema you have been longer to successful, click on start exam button to start the exam. Kwa hiyo ukistart hapa anaanza kujibu, yani ataanza kujibu maswali ambayo, kwa hiyo kama mwanafunzi hatakuwa haiko tayari inabidi ajiulize. Na hapa juu itaandika user as a side ambayo tumemregister hapo na tumempa as any. Kwa akistart hapa itaanza sasa. Ina maana a person who is sick atachagua jibu hapa labda A, na hapa akisubmit itaonesha kwamba sekunde ilikuwa 30 ila amejibu hadi sekunde 12. Utaenda question, next question itakuja she is food every evening, atachagua jibu sahihi, si sahihi, alafu then ata submit. Je, akisubmit inakuja option ya kuchagua swali lingine. Kwa mfano ile swali la tatu tusilijibu, time iende tuone kama je tunaweza baada ya muda kuisha hizi sekunde 20 tumesema tunaweza tukalijibu hili swali au la. Na hapa itakwambia tulichagua maswali yawe 7, ndio maana tunaona hapa yako 7, na ikifika half of time inaleta rangi nyekundu hapa tunavyoona. Ibaki sekunde 2 1, yes, inakwambia time elapsed, kwamba hauwezi ukalijibu tena hili swali, na huwezi, tunaona kama hapa huwezi tena ukalichagua, ina maana tayari hapa muda umetuishia, huwezi ukalijibu tena hili swali. Unaenda next question ambayo ni ya 4, inasema Tanganyika Zanzibar nani hapo, basi anaweza akachagua labda hapa jibu then akasubmit. Akisubmit inakuja next question ambayo ni hiyo hapo, anasema mtoto wa shangazi yako unamuita nani? Labda tukosee tuseme labda ni kaka. Ukiweka kaka labda mfano, then ukasubmit. Kwa hiyo mtoto atakuwa anajibu kwa namna kama hii, na mwingine ataingia atakuja kujibu kama hivi. Naweza kaenda swali linalofuata, butcher sell, akaangalia jibu, kaangalia, lakini muda hapo unaweza ukaongeza kwa namna unavyotaka, sio lazima umbane sana hivi. Kwa mfano tuseme miti. Yes, tukiona kama sasa hapa iende hatuja submit, tuone inasemaje. Hatukusubmit hapa. Yes, inakwambia time elapsed, lakini tushajibu. Kwa hiyo tutaenda next question ambayo itakuwa la mwisho. Inasema mjukuu ni mtoto wa, labda ujibu hapo then usubmit. Tumesema 7, kwa maswali hapa ni 7 kwa 7. Submit itakwambiaje? Yes, elapse, please, anasema please send this cell to your admin. Kwa hiyo maana unatuma na hawezi akafanya chochote.
Baadaye we as admin unaweza ukasave hapa, unaweza ukasave, utaambia file saved, ambao sasa baadaye kama as admin unaweza ukaingia na kwenye app yetu, umeona, ukaingia as admin ukaingiza password, ye hawezi kuona matokeo mpaka we mwenyewe umuoneshe. Ukaingiza password, then hapa tutaweza kuweka kwenye Excel majibu, tuyaweke kwenye Excel hapa. Ukiona tukiweka hapa ambapo tunaona tayari aliyojibu, tuweke tumebonyeza hapo Excel ambayo itatengeneza new file. Umeona, ataambia muda ambao alitumia na question ambayo amepata. Ina maana amepata maswali mawili kati matatu kati ya aliyojibu saba. Na jina huku username tunaiona ni nani? Ni Saidi. Saidi ndo alikuwa anaijibu hapa. Kwa hiyo hapa unaweza kuweka Excel then ukasave, sababu ni faili mpya hili, ukasave na au ukaangalia ukamtumia. Lakini pia unaweza ukaweka as a PDF hapa, as a PDF ukachagua labda PDF then ikaload. Yes, tutaenda kuyaona yapi yatakuwa yako tayari. Yes, lakini pia unaweza ukaja kwenye question na ukaangalia maswali ambayo ulikuwa unauliza ukaweka kwenye Excel. Ukaweka kwenye Excel, tunaona question na option zake zote ambayo tunaweza tukasave as tunavyoona kwamba ni iko kwenye Excel, na unaweza ukaangalia time ambayo allocating, tunaziona time hapa allocating na maswali yayo hapo. Nafikiri system iko vizuri na ni useful kwa everyone. Inachohitajika tu ni idea ndogo na kuwa na kifaa cha kuweza ku manage. Hapo unaweza ukadelete maswali yote kama umetaka ubadilisha au unataka uyabadilishe. Ukisema hapa inakuambia this file delete answer record and save your name. Kwa ukibonyeza yes, ina maana unafuta taarifa zako zote hapa. Nafikiri asante. System iko hivi. Kwa mawasiliano ya namna kuipata, piga namba hii hapa 0752073410 utaweza kuipata system hii na ni for free. Asante na karibu tena DB Tech.